Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media? Ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana tena kuzitazama zile ambazo zinaendelea ku happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na kama kawaida yetu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili kuhusiana na anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ambalo leo tumekuletea mezani ili mwanafamilia wa HNT Media uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans, hasa katika wakati huu wa dirisha la usajili ambapo kumekuwa na taarifa kede kede ambazo zinaendelea kuenea katika mitandao ya kijamii, lakini sisi tunakuletea kila unachostahili ili mwanafamilia wa HNT Media uweze kuelewa ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambao sasa wapo sokoni kuhakikisha kwamba wanaijenga timu yao na inakuwa na utimamu mzuri. Lakini kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo inazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ukweli ni nini kinachoendelea kuhusiana na sakata la beki wa Simba Sports Club ambaye anahusishwa kujiunga na Champions wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunazungumzia Young Africans ambao makao makuu yao ya klabu yao ni hapo Jangwani, mtaa wa Jangwani hapo Dar es Salaam. Bana, taarifa iko hivi: Yanga inazidi kupasua kichwa mabosi wa Simba baada ya kudaiwa kutia mkono katika dili la bek wa kushoto wa timu hiyo Mohamed Hussein Tshabalala, ikidaiwa ameongeza dau zaidi ya lile alilowekewa zaidi mezani na mabosi wa Simba. Inaelezwa management ya Tshabalala inamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu na imeshakaa mezani na mabosi wa Simba ili kutaka aongezewe mkataba mchezaji wao na apewe milioni 700 za kusaini, huku Yanga ikitajwa kutangaza dau la juu zaidi ya Simba ambalo wameweka. Habari za watu wa karibu na beki huyo wa kimataifa na anayecheza pia katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars zinasema kuwa Tshabalala anataka kulipwa fedha hizo, lakini Yanga imeongeza mzigo huku ikichanganya management ya mchezaji huyo wa zamani wa Azam na Kagera Sugar. Tunamzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior Tshabalala. Mabosi wa Simba wanapambana kumbakisha Tshabalala kutokana na uwezo wake na ubora wake na ufanisi wa kucheza mpira hasa katika eneo la pembeni analotumikia zaidi ya miaka 10, lakini dau lililoongezwa na Yanga limevuruga hasa wakizingatiwa kuwa muda mrefu wanajangwani wamekuwa wakipambania kupata saini na huduma ya mchezaji huyo kwa muda mrefu, lakini bila mafanikio. Taarifa zaidi kutoka Yanga zinasema licha ya kumpa ofa kubwa wanashtuka kujiuliza ni kipi kinachomfanya Tshabalala asichukue fedha hizo, huku wakiwa na hofu huenda moyo wake bado upo Msimbazi. Jambo hilo limekuja wakati Yanga ikikumbuka namna walivyohangaika kumchukua mshambuliaji wa klabu hiyo Kibu Denis katika dirisha kubwa la usajili, licha ya kwamba waliweka fedha nyingi, lakini wakachomolewa na kuweka mzigo wa maana mabosi wa Simba, hali iliyofanya kumbakisha nyota huyo Kibu Denis. Young Africans wanawaza kwamba Tshabalala inaweza kuwa akawa hivyo hivyo, akawa bado anaipenda klabu ya Simba Sports Club licha ya kwamba pia wameweka mzigo mkubwa ambao wanawaza kwamba wanaweza kumshawishi beki huyu kitasa wa Simba Sports Club Zimbwe Junior ambaye kwa sasa taarifa na picha nyingi zimekuwa zikienea mitandaoni zikimuonyesha amevalia jezi ya Young Africans, licha ya kwamba ni kweli mabosi wa Young Africans wameweka nia ya kumchukua mchezaji huyo na beki kitasa kweli kweli wa klabu hiyo ya Simba Sports Club ambaye ameitumikia zaidi ya miaka 10 kwa mafanikio makubwa. Lakini si hivyo tu, Yanga ya komana winga wa Tabora United. Taarifa ikoje? Hakikisha kwamba unafuatana nasi katika update hizi. Kama wewe ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media na inakuletea matangazo kila wakati na kila tu taarifa zinapokuwa zinarejea.
Sisi tunakuwa tunakuletea hapa ili uweze kufaidika, mwanafamilia wa HNT Media, usipate taabu ya kuzunguka huku na huku kutafuta taarifa za michezo. Hakikisha kwamba unabaki nasi. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hebu fanya kitu kimoja, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utairuhusu. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uendelee kupata habari na taarifa za michezo za uhakika na za kina kabisa kutoka HNT Media ambazo zinakujia kila siku na kila wakati. Utapata notification katika simu yako hapo. Wewe cha kufanya utaendelea tu kuzitazama na kujichukulia uhondo mkononi mwako hapo unapokuwa mikononi salama mwa HNT Media. Bana, taarifa iko hivi. Klabu ya Young Africans inakomaa kwa winga wa Tabora United. Klabu ya Young Africans inaendelea kufuatilia saini ya winga wa kulia wa Tabora United Offen Chikola ambaye walijaribu kumsajili katika dirisha kubwa la usajili ambapo walishindwa kumsajili winga huyu. Winga huyu wa kulia wa Tabora United anaendelea kuwa na kiwango bora msimu huu akitoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa 11, jambo ambalo limewafanya viongozi wa Yanga kurudi mezani kwa Tabora United ili kunasa saini yake dirisha dogo hili la usajili ambalo tayari limeshakwisha kufunguliwa. Hii ni mara ya pili sasa Young Africans wanataka kumsajili, na ikikumbukwa mwaka jana 2023 wakati Offen Chikola anaitumikia Geita Gold ambayo ilishuka daraja, walihitaji saini yake japo hawakutilia mkazo. Safari hii viongozi wa Young Africans wameamua kuhakikisha winga huyu wana msajili winga mdogo mwenye umri wa miaka 26 tu, wanahakikisha wanapata saini yake ili aweze kuja kuongeza nguvu katika kikosi hiko cha Young Africans. Bana, taarifa zipo nyingi za usajili. Kuna taarifa ambazo tunazo hapa mezani kuhusiana na Makame ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans mara baada ya dili la beki wa Coastal Union Lameck Lawi kufeli. Sasa Young Africans wamerejea Fountain Gate Laurian Makame ambaye anatajwa kujiunga katika klabu ya Young Africans. Nini kinafuata na nini kinaendelea? Ni kualike tu kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika update zijazo. Naamini kwamba utakuja kupata kila unachostahili kupitia hapa hapa HNT Media, na hizi ni habari za michezo. Endelea kuwa pamoja nasi. Bye bye.